Jeshi la Polisi kikosi cha kuzuia wizi wa mifugo Tanzania kuanzia mwezi Januari 2023 mpaka Machi 2023 tumefanya vipindi nchi nzima vya kuelimisha wananchi kuhusiana na masuala ya uhalifu wa wizi wa mifugo, jumla ya vipindi 471, na mada kuu ambayo tumejikita sana ni kuwaelimisha wafugaji wetu wasitumie watoto wadogo kwenda machungani kwa ajili ya matukio mengi ya mifugo inayoibiwa ikiwa machungani, kutokana na wale watoto ni wadogo. Kwa hiyo wezi wanapokuja ni watu wazima wakubwa, wanatisha tu wale watoto na kuondoka na mifugo. Ni hatari, na vile vile wale watoto wanakosa haki zao za msingi za kupata elimu. Watoto wa miaka 5, 6, 7 mpaka 15 ni watoto ambao wanatakiwa wawe shuleni. Na jumla ya mifugo ambayo imeibiwa kwa kipindi hiki ni mifugo 3192, na jeshi la polisi tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 372, na kati ya watuhumiwa hao 372 watuhumiwa 116 tuliwafikisha mahakamani na wakapatikana na hatia na wamefungwa katika magereza yetu nchini. Tunaendelea kutoa rai na karipio kali kwa wale wote ambao wanaojihusisha na wizi wa mifugo kwamba hatutawafumbia macho, tutaendelea kuwakamata wale wote wanajihusisha na matukio hayo na kuwafikisha katika vyombo vya sheria.
Nawaomba sana wafugaji wenzangu tuwapeleke watoto wadogo wakasome, kwa sababu tunapowaruhusu watoto wadogo wakachunge ng'ombe, mtoto mdogo hawezi kujua sehemu hapa ni hatari, na pia hawezi kuangalia ile mali kwa sababu bado yeye ni mchanga, na mtu mkubwa anaweza kuja kuiba ile mali, alafu ni rahisi sana kuchukua kwa sababu anajua kwamba anayeangalia mali ni mdogo, ana nguvu ya kupigana naye. Kwa mfano, mtoto mdogo hata kwenye chakula mtu anaweza akaachia ng'ombe, alafu ng'ombe zikiingia pale mnakuja kugombana na jirani kwa ajili ya ujinga wako, kwa sababu wewe ndio umeruhusu mtoto mdogo akachunge. Kwa hiyo nawashauri wafugaji wote tusiruhusu watoto wadogo wakachunge, tuwaruhusu watoto wadogo waende wasome wapate haki zao za msingi.
Niombe serikali yetu atusaidie wafugaji ya kijiji cha Rosilini, hatuna malisho. Ng'ombe tunayo, ng'ombe tunaogesha, tuna jesho ambayo tunaogesha ng'ombe katika kijiji cha Rosilini, ng'ombe karibia 2000, lakini hana malisho.